Happened in the cave? What happened in that cave of Adullam? Are we together? Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in 1 Samuel chapter 22 verse 1, David left Gath and escaped to the cave of Adullam. When his brothers and his father's household heard about it, they went down to him there. Verse 2. And all those who are in distress or in debt or discontented gathered around him, and he became their leader. About 400 men were with him. Bwana Yesu asifiwe sana. This cave, na jirani yako make sure amesema amen. Si ni kweli? Umtigize kidogo achagamuke. Amen. This cave was called the cave of Adullam. And David had run away for his life because of Saul. Daudi akatorokea maisha yake kwa sababu ya Sauli. Akatorokea pango lililoitwa pango la Adullam. Akajificha katika hilo pango. But verse 2 inasema kitu mzuri hapa tunataka tufuatilie. And all those who were in distress, debt and discontented gathered around him. Watu wakakuja group tatu kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuandamane pamoja. They came three groups of people. People who were in distress, people who were in debt, and people who were discontented of life. Watu ambao walikuwa wamefika mwisho katika maisha yao. Wakakuja kwa Daudi, wakakimbilia pale Daudi alijificha katika pango. Wakaambia Daudi, tunataka uwe kiongozi wetu. Another version says, we want you to become our captain. Bwana Yesu asifiwe. David, remember, had learned for his life. Daudi alitorokea maisha yake akajificha. Lakini hawa watu Biblia inasema kwamba they were 400 men. Wakakimbilia Daudi awe kiongozi wao. We want to see what happened at the cave of Adullam. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanakimbilia mtu na wanayemkimbilia pia naye amekimbilia maisha yake. Haleluya. Mipango ya Mungu sio kama ya mwanadamu. The Bible says his ways are not like our ways. His thoughts are not like our thoughts. Kwa nini Mungu akafanya Daudi akimbilie pango? Na kwa nini Mungu akafanya watu 400 wakimbilie Daudi? Hallelujah. There is something that happened at the cave of Adullam. Bwana Yesu asifiwe. And I want us to check something in the book of First Chronicle 11. First Chronicle 11, First Chronicles 11. First Chronicles chapter 11, verse 10. The Bible says, verse 9, and David became more and more powerful because the Lord of heaven armies was with him. Verse 10, these are the leaders of David's mighty men. Together with all Israel, they decided to make David their king, just as the Lord had promised concerning Israel. Bwana Yesu asifiwe. These men became the mighty men of David. Hallelujah. There is something that happened in the cave. Watu waliokimbilia pale walikuwa watu wana mashida, walikuwa watu wana madeni, walikuwa watu wana uchungu mioyoni yao, distress. Walikuwa watu ambao wamefika mwisho katika maisha. Lakini First Chronicles 11:10 inasema they became the mighty warriors and the mighty men of David. Hallelujah. There was some cooking that was happening at the cave.
Kuna watu walipikwa katika hii cave, wakapikwa wakafanyika watu, walikuja mioyo yao imeinama, lakini through God's purpose and assignment akawaandaa kupitia Daudi, wakafanyika watu shujaa wa kusaidia Daudi vita. Bwana Yesu asifiwe sana. It doesn't matter vile mwaka umeanza, umeweza kuwa unasikia uko distress, uko in debt and you have discontentment. I want to tell you, God is preparing you to be a mighty warrior. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walioingia pale, vile waliingia hawakutoka vile. Haleluya. Walitoka watu ambao wanaweza shikilia Daudi kwa vita. It doesn't matter wapendwa, vile unasikia nguvu yako ilivyo, lakini utakapoandalika na Mungu, utakapotayarika na Mungu kwa sababu ya kazi yake, you will never be in debt again. You will never be discontented again. You will never be in distress again. Hallelujah. You must become the mighty man, mighty women of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaandaa watu, anaandaa wahuduma, anaandaa mashujaa kwa kazi yake. And that's why it was not easy for David ambaye alikimbilia maisha yake, lakini watu 400 wanakuja kwake afanyike kiongozi wao. It was not easy for David. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kuna wakati wapendwa, unafinyika, unasikia uko chini, lakini kuna mtu anakuambia, nipatie verse moja ya kunitia nguvu, lakini bado wewe unasikia uko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. I gave you a testimony when I was in the hospital in 2019, I had an accident, but God did it in his own way. People came kwa kitanda wakiniambia, sasa niombee, life yangu haiko sawa, niombee. So many people came, niombee, familia yangu iko kwa moto, lakini nikikumbuka ile moto nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Mungu huandaa wanajeshi katika maeneo tofauti. Mungu huandaa wanajeshi wake katika maeneo na mazingira tofauti. These 400 men were prepared to be mighty men. Hallelujah. So this cave of Adullam was a place of training. Say amen. It was a place of preparation. It was a place that was a hiding place for David. Lakini hiyo cave ilitoa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwamba wewe ni mnyonge. Usiseme kwamba wewe huwezi. Usiseme kwamba kwenu nyinyi ni wachache. Gideon aliambia Mungu, I am one of the weakest. I belong to the weakest clan. Our clan Manasseh is the weakest. I am the least in my family. Lakini Mungu akaambia Gideoni, do not be afraid. Bwana Yesu asifiwe. You are a mighty man of valor. I have come to tell you, wapendwa, katika jina la Yesu. This man waliingia kwa cave wakiwa broken. Kuna kitu inaitwa brokenness in the presence of God. Unavujika vujika mbele za Bwana. Haujui vile itakuwa, lakini unajua tu nikiingia mbele za Bwana nitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaingia ukiwa chini, moyo wako umeinama. You don't know what will happen. But when you get into the presence of God, unatokea mtu aliye na nguvu, unatokea mtu aliye na tumaini la maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile hao watu waliendea Daudi, siku ya leo tunamwendea Mungu. He is our King David today. Bwana Yesu asifiwe. Vile hawa watu waliendea Daudi afanyike kiongozi wao wakiwa na mioyo, the brokenness of heart. Hata nasi leo tunamwendea Mungu. Somebody say amen. We have come in the presence of God with the brokenness of our heart. Wengine wakiwa na maswali, wengine wakiwa na maombi wameombea mambo fulani, wengine wakiwa na hata uchungu wa mioyo. Leo tunamwendea Mungu na tunatoka hapa tukiwa mighty men.
Somebody say amen. We are in the presence of God. And the Lord wants to prepare us to become mighty in the kingdom in Jesus' mighty name. Ah, somebody say amen. Salimia jirani yako mwambie you are a mighty man. You are a mighty woman in Jesus' mighty name. So these 400 men were broken for change. Wanatorokea maisha yao, wanatorokea kwenda kwa Daudi awasaidie. They were broken in their heart, but they needed change. They were looking for a change in their life. Walikuwa wanatorokea pahali a refuge. Hawakujua pahali wanakimbilia, lakini walikimbilia kwa Daudi. Hawakujua what will happen, lakini walijua wakifika kwa Daudi wako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunajua kwamba tukifika kwa Mungu tuko sawa. Ah, haleluya. Hata mwimbaji anaimba ndina Jesu de mutiwere baru ndina Jesu de sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia juzi kwamba hatuna any connection na mtu wa serikali. Hatuna mtu connection na area MP. Ah, haleluya. Lakini kukula tunakula. Sema amen. Kuvaa tunavaa. Sema amen. Na kile tunahitaji Bwana atafanya tukipokee. Kwa sababu Mungu wetu si kama rais wa dunia. Mungu wetu si kama MP wa dunia. Ah, haleluya. Tukubali leo tuandalike. Tukubali leo tuundwe, because hawa watu waliundwa mpaka wakafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sometimes Mungu huunda mtu akibodaboda. Charity. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes Mungu huunda mtu akibodaboda mpaka ukae sawa. Amen. Tukubali tuundwe. Tufanyike the mighty man. The mighty man in the kingdom of God. Ah, hallelujah. I was looking at how tunachukua matunda. Tunataka hiyo matunda itupee juice. Lakini hiyo matunda lazima ipitie kwa blender ama kwa juicer, inasiagwa itoe matunda mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda lazima ifinywe itoe kitu kitamu. Hata nasi wapendwa, it doesn't matter pahali tulitoka. Kuna wale walitoka Western. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale walitoka Kitale. Haleluya. Unajua pastor anajua pahali nyinyi wote mmetoka. Kuna wale wametoka Komothai. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumeletwa hapa na Mungu atuunde, atufinyange. Ah, haleluya. Atufanye kitu, atuumbe vizuri vile anataka. Biblia inasema kwamba sisi ni udongo mikononi mwa mfinyanzi. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tukimalizia hapa kwa sababu tutaomba. Ukubali moyo wako kuumbika upya. Ukubali moyo wako kufinyangwa upya. Because we want to become the mighty man ambao wanaweza simama na huduma, ambao wanaweza simama na kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. These are men ambao wakati Daudi alifika kwa vita na alisikia kunywa maji akawa na kiu. These are men waliingia kwa kambi ya adui wakaletea Daudi maji. Haleluya. Watu ambao walikuwa na madeni, watu ambao mioyo yao ilikuwa na uchungu, watu ambao walikuwa wamefika mwisho, walipotayarishwa, walipoundwa na Mungu, wakawa wa msaada kwa Daudi. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Waweza kuwa mpendwa, hauna msaada saa hii. Amen. Kuna wakati nilikuja town kutoka ushago, tukaingia kwa biashara fulani. Nakumbuka mtu mmoja aliniambia kitu na sijawahi sahau. Akaniambia, sasa wewe Jeremy, haha ũteithio waku ni mũnini, msaada wako hapa ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati wewe msaada wako ni mdogo sana hapa. Hii kazi huwezi. Ah, haleluya. Lakini Mungu alikuwa ananiandaa. Mungu alikuwa ananitayarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kijana anaweza nichekelea, lakini anajua pia kuna hatua Mungu anapelekanga mtu mpaka unaiva. Amen. Unaiva vizuri. Ukiwekwa pahali unaifanya to the perfection. Bwana Yesu asifiwe sana. So this man, niwaambie, wakati Daudi alihitaji maji na vita imechacha, alituma hawa.
They were now brave. They were now courageous. Ah, sema amen. Wangeface adui sasa, wangechukua silaha, wangesimama na Daudi kwa vita. Biblia inasema kwamba wakaingia kwenye kambi ya adui, maana hakukuwa na maji kwingine isipokuwa kwa adui. They got inside and they came with water for their leader David. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Waweza kuwa kwamba bado hujajua huduma yako ni gani kwa kanisa hii, bado hujajua kazi yako ni gani. I want to tell you, kubali Mungu akuunde. Somebody say amen. Kubali Mungu akufinyange. Kubali Mungu akutengeneze. Ah, hallelujah. Wewe ndiwe utahubiri. Ni wewe utatuambia twende nje sasa evangelism. Ah, hallelujah. Ni wewe utatuambia twende kwa jela, twende Kamiti prison, tukute watu wamefungwa huko tuwaombee. Kwa sababu ndani yako kuna moto unawaka. Ndani yako hausikii kurudi nyuma tena. Umeandalika vizuri, unaweza simama kwa niaba ya Mungu. Ah, hallelujah. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna joto lakini najua neno pia linaingia. Amen. When David was in the cave, it is where aliandika Psalms 142. Psalms 142, wasomi husema Daudi aliandika akiwa katika hiyo cave, kwa sababu hata yeye pia alikuwa anaandalika kuwa mfalme. Na inasema hivi, Psalms 142 verse 4 inasema hivi, look to the right and see, no one is concerned for me. I have no refuge. No one cares for my life. Verse 5. I cry to you, O Lord, I say, you are my refuge, my portion in the land of the living. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa amefika mwisho pia yeye. Na hii version inasema, you are my shelter, my security in the land of the living. Ni kumaanisha pia Daudi hata yeye alikuwa amefika mwisho. Daudi alikuwa anatafuta msaada kwa watu, no one was concerned about him. Lakini akamlilia Mungu, you are my help. I cry unto you, O God. You are my portion in the land of the living. Bwana Yesu asifiwe sana. God prepares his soldiers in different highlands of affliction. Mungu huandaa askari wake na mashujaa wake katika mazingira tofauti. Mengine ni ya mateso, mengine ni ya ugumu, mengine ni mazingira magumu sana, lakini Mungu huandaa watumishi wake. Daudi pia alikuwa anaandalika afanyike kile ambacho Mungu alitaka awe, kwa sababu sisi wote tulio hapa kuna kile Mungu anatamani tuwe. Bwana Yesu asifiwe. We are not on our own. Kuna kile Mungu anataka ufanyike. Mimi ninaweza kukuita mwinjilisti, mimi ninaweza kukuita jina fulani, lakini kuna jina ambayo Mungu anakuita wewe. Kuna jina ambayo Mungu anajua wewe, hiyo ndio jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wametuita majina, kuna watu wengi wametunickname majina, lakini jina kamili tunapewa na Mungu. Haleluya! Jina kamili la kazi ambayo ametuitia, jina kamili la huduma ambayo ametupea, jina kamili la kazi ambayo ameweka mbele zetu linatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nikiwa high school, mimi ndiye nilikuwa napeana nickname. Kila mmoja nickname, kajina fulani, kajina fani, kajina fani, hata walimu jina fani. Sasa vijana walikuwa wanakuja kwangu wananiambia, huyu tumuite aje? Ninamwambia nipatie wiki moja, niangalie vile natembea, vile naongea na vile nafunza, nitakupea jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Vile unatembea, vile unaongea na vile unafunza, nitatoka hapo na jina. Praise the Lord. Our God is faithful.
He give us names ambazo zitafanya tuwe na maisha ya baraka na pia unexpected end. The Bible says, "I know the plans I have for you." Jeremiah 29:11. I know the plans I have for you. Plans not of evil, but plans that are good to give you a hope and a future. Bwana Yesu asifiwe sana. When God give us a name, ah, hallelujah. Hata landlord watuite watu hawana pesa. Hata landlord atuite maskini. Kwa Mungu tunaitwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliombea watoto wetu hapa on Sunday na tukawaambia endeni muwe vichwa. Vile Biblia imesema we are the heads and not the tail. Watoto wetu wakirudi shule waende wawe vichwa na wasikue mikia katika jina la Yesu. What the Bible says is what we are going to say. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So these men, they came people in three groups. Lakini Biblia inawaita the mighty men. Ah, haleluya. Leo ninataka nitoke hapa na jina mpya ambayo Mungu ataniita katika jina la Yesu. In the book of Isaiah, Biblia inasema kwamba I will not call you the deserted. I will not call you the deserted. Sitawaita walioachwa, nitawaita Hephzibah, a new name that the mouth of God will speak. Ah, hallelujah. There is a new name today. The Lord is calling you in Jesus' name. Na Mungu akikuita jina, yeye ndiye atakuintroduce kule nje. Ni Mungu atakuintroduce kwa adui. Ni Mungu atakuintroduce kwa watu waliokuita kajina funny funny. Ah, hallelujah. Watasikia jina ambayo kinywa cha Mungu kimetaja. Glory to God. Ah, sema a big amen. It is God who introduces us with his name ambayo anataka sisi tuitwe katika jina la Yesu. So these men, the 400, they were bitter, they were weak, they were worthless, and they were unqualified. Lakini at the cave of Adullam wakaundwa. They never became weak again. They never became unqualified again. Hao ndio Daudi alitumia kwa vita. They never became worthless again. They never became bitter again. Hallelujah. Mungu atubadilishie majina leo katika jina la Yesu. Ah, hallelujah. Kwa sababu najua hata mfuko umekupea jina fulani. Ukiguza mfuko hivi, kuna jina mfuko umekupea. Amen. Simniangalie vizuri. Kuna vile. Na sometimes unasikia kama hutakuja kwa kanisa kwa sababu mfuko umekuita hauna fare. Bwana Yesu asifiwe. This year we want to denounce every poverty and lack. Haitatupata katika jina la Yesu. Tukiguza mfuko hivi, mfuko tunaupea jina sisi wenyewe. Haleluya. Ukienda kwa account Baba Goge, usiende ukiwa umefurahia, ukiona vile iko urudi umeinama. Hapana, enda ukiita jina, hiyo account itoe kitu katika jina la Yesu, so that we may fulfill our affairs and also the affairs of the kingdom in Jesus' mighty name. So the cave was a place of spiritual strength. Bwana Yesu asifiwe. The cave was a place of spiritual strength. Hawa watu hawakuinama tena, hawa watu hawakulia tena. Walipoingia kwa cave, Daudi akawasaidia, wakaubika, wakaundwa tena. It became a place of spiritual strength. Walitoka hapo na nguvu. And that's why nataka kusema hivi katika jina la Yesu. It doesn't matter vile una feel na unasikia kwamba wewe utakuwa unakuja kanisa tu, unakalia kiti na unaenda nyumbani. I want to tell you, God does not want you to come sit and go home. He wants you to serve. Ah, ambia jirani yako to serve. Mungu anataka uhudumu. Si ukuje kwa hii kiti mweo, tunajua yeye ndio hii kiti ya mweo, anakuja na anaenda home bila kuhudumu. Hapana, Mungu anataka uhudumu kwa kazi yake. These men waliingia kwa mstari wa kwanza katika vita na wakiambia Daudi kwamba twende vita. In fact, they made David the king. They encouraged him. Ile vijana huwa wanasema walimchocha. Michigan. Walichocha Daudi. Ah, kuwa kiongozi wetu. Lakini Daudi anakimbilia Sauli ujue. Lakini vijana wanamchocha. Daudi, Inuka sasa, fanyika kiongozi. Unaweza, you are able. They cheered David up. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatakosa watu wa kukwambia you will make it. Amen. Stand firm. You will win the battle. Ah, hallelujah. Lazima kuwe kuna watu wanatuambia, sikiria, utashinda hii vita. Be encouraged. They cheered David mpaka akawa mfalme na akashinda vita. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nasi Mungu atatutumia watu ambao wakutucheer up. Wakati utasikia hauna nguvu, kuna mtu anakwambia simama. I want you to become my leader. I want you to become my captain. Hallelujah. You will make it. Rise. Arise to the occasion. So the cave was a place of spiritual strength. The broken men, they were prepared for war. Amen. Wakaandaliwa kwa sababu ya vita. Na ninakumbuka Samsoni pia. Pahali inasema kwamba Samsoni akaishiwa na nguvu. Nywele yake imenyolewa. Na akalilia Mungu akamwambia, God, strengthen me once more. Pale Besoari akalilia Mungu, nitie nguvu mara tena, kwa sababu nguvu yake ilikuwa imeisha. And the Bible says God strengthened Samson once more. Bwana Yesu asifiwe sana. God is our strength, wapendwa. Na huu mwaka niwaambie katika jina la Yesu, hatutaishiwa na nguvu. Amen. Hatutazimia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema in the book of Proverbs 24 verse 14, if I can remember, that if you give up in the time of adversity, your strength is small. Ukikufa moyo wakati wa vita, wakati wa magumu, nguvu zako ni kidogo. We will not give up. Hallelujah. We will not lose hope in Jesus' mighty name. Let me go very fast. Number two, another point to note about the cave, that the cave was a place of divine appointment. It was a place of divine appointment. Watu ambao sasa walitumika kwa kazi ya Mungu, walitumika kwa kazi na kwa vita, watu ambao walitumika kwa mpango wa Daudi wa kupigana na Wafilisti. These men, they had a divine appointment. They were broken at first. They were in debts. Walikuwa na madeni, walikuwa na uchungu mioyoni yao, walikuwa wamefika mwisho. Lakini at the cave, it was a place of divine appointment. They were appointed for a divine assignment. They were appointed by God kwamba hawa ndio watasimama na Daudi. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, niwaambie kwamba kuna wakati unatafuta mtu wa kukutia nguvu unakosa. Unatafuta mtu wa kukutia nguvu unakosa. Ayubu anatafuta mtu wa kumtia nguvu anakosa. Marafiki wamemwacha. Mke wake hamtii nguvu pia. Anamwambia laani Mungu ufe. Akamwambia, do you still hold your integrity? Curse this God and die. There is a time, wapendwa, you will find yourself alone. Ah, hallelujah. There is a time you will find yourself at the cave of Adullam. Utakosa mtu wa kutia nguvu. Utakosa mtu wa kukuambia, hey, you will make it. Hey, rise up. Be encouraged. You will find no one to encourage you. But when we go to the book of First Samuel, chapter, Second Samuel chapter 22, it was about David. The same David. Wakati walienda vita, maadui wakarudi kwao wakaiba wake zao na mali. Biblia inasema kwamba pale Negev wakachoma ile mji wakachukua mali. Biblia inasema kwamba wakalia mpaka wakakosa nguvu ya kulia tena. And the Bible says, but David encouraged himself in the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. David encouraged himself in the Lord. Wapendwa, lazima tujifunze kujitia nguvu katika Bwana. Kuna wakati utaangalia upande huu na huu mwingine, hakuna mtu wa kukutia nguvu. Lakini tukimtazama Mungu, hallelujah, He will be our strength. He will supply to us everything we need in Jesus' mighty name. So the cave was a place of divine appointment where broken people found purpose and hope.
The broken men, they found hope and they found purpose of life. Watu ambao walikuwa wameona kama wameisha, watu ambao walisikia kwamba hawawezi, tumefika mwisho, Daudi kuja uwe kiongozi wao. Hapo ndipo Mungu aliwapatia tumaini na akawapatia purpose ya maisha. Praise the Lord. Another point is that the cave was a discipline of solitude. Solitude, it is your quiet moment. It's your silent moment with God. Hawa watu walipoingia pale, nafikiri Daudi aliwaambia nyamazeni sasa, wacheni kulia, tulieni. Na ni kama walikuwa na ibada pale at the cave. Hallelujah. It's like these people had a fellowship at the cave. A quiet moment in the presence of God. Kwa sababu Mungu lazima awe involved ndio aweze kutuandaa. So the cave was a place of discipline, of solitude. Walitengenezwa. Walikuwa na quiet moment. These men, they learn how to hear God. Wakasoma kusikia Mungu. Wakasoma kugojea Mungu. Wakajua kuweka tumaini lao kwa Mungu. Wakitoka hapo, walienda kwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. They learn how to hear God. They learn how to trust in God. They had some quiet moment with God. Wapendwa, we are entering into our 21 days of prayer. Praise the Lord. Sema amen. It is a moment of solitude. It is a moment of quiet time with God. It is a moment of meditating on the purpose of God. It is a moment of discipline. Kwa sababu wakati mwingine utafuga chakula ukiiona kwa fridge, ndio hiyo. Lakini ndani yako unasema hapana, leo ni siku yangu ya kuomba. I'm not going to eat. I want to fast. It is a place of discipline. Unajitilia adabu kwa sababu unataka ufanyike, unataka Mungu akuude, lazima kuwe na adabu, lazima kuwe na discipline. Praise the Lord. You have to be trained. You have to be disciplined. At the cave of Adullam, these men were disciplined. They were trained. Wakajua, kumbe tunaweza ngojea Mungu. Kumbe tunaweza mtegemea. Kumbe Mungu anaweza tusaidia. Kumbe tunaweza shinda vita dhidi ya maadui. Wakaanza kuona maisha na mtazamo mwingine. Wakaanza kuona maisha na macho mengine ya Mungu. Hallelujah. These 400 men, they learned how to have faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu saa hii, he is struggling or she is struggling to trust in God. She's struggling to have faith in God. Somebody is struggling to wait upon God. Kuna wengi ambao hawawezi kumngojea Mungu. Na unasikia kama ni Mungu alikuacha. Kuna mwingine nilimwambia, wacha tuombee jambo fulani. Baada ya mwezi mmoja ananiambia, pastor, wacha kuiombea, mimi nilisha achana na hiyo mambo. People fail to wait upon God. People fail to trust in God. They fail to wait upon him mpaka tuone kusudi lake katika maisha yetu. Kama kanisa wapendwa, we shall wait upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pahali Mungu anatupeleka na kuna maono tumepata leo. Hili kanisa likiwa limejaa, semeni amen. Sema amen. Yeah, we must wait upon God mpaka tuone wazee wakiingia, wamama wakiingia, haleluya, vijana wakiingia na wasitoke. Glory to God. We must wait upon God. Kuna wakati nilikuwa ninaomba last year, nikawa na wakati wa kuomba na kufunga, na Mungu akaniambia mambo matano ambayo ananipatia mimi na nataka pia iwe sehemu yenu. Jambo la kwanza ni grace. Amen. God will supply enough grace, enough grace for you. Jambo la pili ni strength, nguvu ya kumfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hasemi amen.
Si hii nguvu, hii unajua uko nayo, lakini nasema nguvu kutoka kwa Mungu ya kumfanyia kazi. Jambo la tatu ambalo Mungu aliniambia ni kwamba nitakupatia moyo wa kunyenyekea. Sema amen. A heart of humility. A heart to humble. Huduma mingi zimesimama kwa sababu watu wako na kiburi, watu wako na majivuno, watu wanajipiga kifua. Amen. Lakini Mungu akasema kwamba nitakuumbia moyo wa kunyenyekea. Praise the Lord. Hata nawe nataka uumbiwe moyo wa kunyenyekea. Sema amen. A heart that is humble before. The Bible says, I will give grace to the one who humble himself. Jambo la nne ambalo Mungu aliniambia is wisdom. Amen. I will supply to you enough wisdom for the work. Kwa hivyo hata wewe pokea hekima ya Mungu katika mambo zako ambayo unafanya. We need wisdom. Amen. Wisdom is better than gold. The Bible talks about it, the book of Proverbs. Wisdom is better than the lapis. Lapis was an expensive stone. When we have wisdom, wapendwa, tutampendeza hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutampendeza hata Mungu. Na jambo la tano ambalo Mungu alisema ataachilia ni neema ya kugojea. The grace to wait. Praise the Lord. When I was marrying, I was very small boy. Wakati nilikuwa ninaoa nilikuwa kijana mdogo sana. Mungu nitakutolea hiyo picha siku moja Mbagogi. Kijana mdogo kuliko Joshua. Na hata Joshua ni mkubwa. Ile watu husema 1 GB, 1 GB ile. Nitatoa picha siku moja. Lakini nitaonyesha kadhaa. I want to tell you, mimi nilikuwa najua nitakaa hivi katika maisha yangu. Nikiwa aje? Even the wedding day, suti yangu ilikuwa dogo sana. Suti ni ile ulikuwa unaisikia kama imeenda ndani. But I didn't know kwamba Mungu ataniongezea kidogo. I didn't know. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine ni ya kugojea. Niliwaambia last time nilinunua trouser pale Gikomba na piga pasi. Second hand shirt na piga pasi. I didn't know kwamba siku moja nitavaa suti, lakini niliambia Mungu natamani siku moja nivae suti. Sikuona hiyo siku, kwa macho hii sikuona. Lakini I waited. Mungu aendelee kuniunda, aendelee kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aendelee kunitumia, aendelee kuniongoza. Nikaendelea sasa, nikaona suti ya kwanza imeingia Bagogi. Nikasema Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Nikaendelea nikasikia mkono umeanza kuwa na nguvu kidogo. Imeanza kuongeza kilo kidogo. Nikaambia Mungu wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. If we can wait God on small things, what about great things? Tunaweza pia mgojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kitu kidogo unagojea Mungu, kitu ambao unajua tu kitafanyika, unagojea Mungu tu atekeleze. What about big things? Tunaweza pia muamini Mungu kwa sababu ya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza weka imani yetu kwa Mungu. Kama hawa watu walioinama waliingia kwa cave wakiwa wameinama, lakini wakitoka walitoka wakiwa na nguvu. Hata nasi Mungu anatuandaa. Haleluya. Tutoke level ya chini tuingie level ingine, because our God is not God of stagnation, but our God is a God of progression. Ni Mungu wa kuendelea from one glory to another. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa kutupeleka hatua moja ya utukufu hadi hatua nyingine. Anataka watu ambao wako tayari kutengenezwa. Kama hapa kanisa tunatafuta, we are looking for workers. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani tunatafuta workers wa huduma wa kazi ya Bwana. Amen. Na ni wewe. Pia jirani yako ni wewe. Ni wewe Mungu atatumia. It is you. Mrs. Leguit, it is you. Kwa hivyo wakati unaenda nyumbani, unakula sikukuu sana, unakosa kukuja kwa kanisa, ujue pahali unashikilia hakuna mu.
Wakati unakosa kuja kwa ibada, unajua ile huduma ambayo uko nayo, hakuna mtu wa kushikiri. God is preparing us. He wants us to become workers in the kingdom, in his work. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninasikia kuongea na kila mmoja. Nimuulize wewe, ni kazi gani unaweza fanya kwa nyumba ya Mungu? Amen. Simseme amen. Nikuja kwa Mola, Mola, what can you do in the house of God? Because Mungu amekuokoa, amekuita kwa kazi yake. Ni kazi gani unasikia Mungu atakutumia kuifanya? These 400 men, no one was left behind. They all went with David for war. Amen. Hatuachi mtu nyuma. Na hatutaki mtu tukuje tu kwa ibada tu kukaa chini. Tunataka tuhudumu. Tunataka tufanyie Mungu kazi. Hapo mmeinama. Semeni amen. Hatutaki ukuje ukae chini. Kiti ni mzuri, ni ya kukaliwa. Lakini tunataka ukikuja, ambia pastor, ni wapi ninaweza fanya kazi? Ni wapi naweza shikilia? Ni wapi ninaweza hudumia Mungu? Haleluya. Nyakati za kuinama zilifika mwisho. Nyakati za kuingia kwa cave tukiwa tumeinama zilifika mwisho. We are mighty men in the presence of God. Haleluya. Hata vita ikitokea, Mungu anajua amekuandaa wewe. Hallelujah. You are enough for battle. Psalms 18 verse 34 inasema, Daudi mwenyewe anasema, he trains my heart for war. Anatayarisha na kutrain mikono yangu kwa sababu ya vita. The same David ambaye alikuwa anatorokea maisha yake asiuawe na Sauli, anasema Mungu ameandaa mikono yangu. He has trained my heart for war. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord train our hearts for war. In Jesus' name. These men, they conquered giants. They defended kingdoms. And they helped establish David's throne. Walisaidia Daudi kusimamisha taifa, kusimamisha ufalme. Wakabomoa falme. Wakaharibu kazi za shetani. Wakaharibu na kukonka majitu. Wakasimama na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, these men also, si kwamba hawakuwa na alama katika miili yao. Amen. Nataka usikie hii. These men had wounds in their bodies because of fight and battles. These men had scars katika miili yao. Kama vile kila mmoja hapa ako na alama ya BCG. BCG ni ile tulikuwa tunapewa ya measles. Measles ama ni kuna vitu mingi tunapewa. Unajua nikiwarudisha shule measles ilikuwa inaitwa measles vaccine. Polio. Polio scar yake huwa inaonekana? Hapana. Shaledi, eh? Tawa tushoke, wacha kwanza turudi class. Ile kule kitambo. Ni biology ama ni science? Alama ya polio huonekana? Sidhani. Ni ya BCG, sio? BCG ilikuwa ina dawa ya vaccine ya? Ya measles huwa inaonekana? Hii si ya measles. Aya, kuna mwalimu pale, mticha pale na yule amekuwa chuo kikuu. BCG ilikuwa vaccine ya dawa gani? Haya. Dhiki tutarudi kwa darasa tukimalizia. But hii alama hii ni ya BCG. BCG tulikuwa tunapewa at the time of birth. Against TB. Correct. Against TB. Mtoto anadungwa BCG akizaliwa. Okay, mimi sasa siko upande hiyo ya watoto, lakini ninajua hiyo nilisoma. Nilisoma na nikafunza. BCG ndio hii alama inakuwa kubwa hapa kwa kila mmoja.
Against TB. Measles huwa haionekani. Na kama inaonekana ni kadogo, polio si watu wote, lakini ile kila mtu ako nayo. Kila mtu ako na hiyo BCG, tuberculosis. Kila mtu ako nayo hiyo. Lakini ya measles huwezi ipata kwa watu wote, labda kaliisha. Lakini BCG was a heavy one, especially wakati za kitambo. That's why ilikuwa inakula a very big space. Tutoke kwa mafunzo hiyo ya biology. But I wanted to say, these men walikuwa na alama ya vita. They had wounds. They had scars on their bodies. Na labda wakiingia kwa Daudi hawakuwa na alama. Mpendwa, ukikuja kwa kanisa na hauna huduma ambao unashikilia, unaweza kuwa huna mambo mingi. Unaweza kuwa bado hujakwaruzwa. Si mniangalie vizuri. Sasa ninaongea kama baba yenu, niangalie vizuri. Inaweza kuwa bado hujakwaruzwa kwa sababu bado hujaingia kwa kazi. Uko bado kwa maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama alama zitakuja, tutakuwa tunakumbuka kwamba hii alama niliipata kwa hii kazi, niliipata nikifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. It will be like a testimony. Remember Joshua anaambia kuna mahali Biblia inasema kwamba chukueni mawe katika mto Jordan na mtakuwa mkiambia watoto wenu na vizazi na vizazi kwamba hii mawe tulitoa kwa mto wakati maji ilikuwa imefurika, Mungu akakausha mto tukavuka katika nchi kavu. It will be a memorial stone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna alama Mungu hutia mtu, na kama hatutaona hiyo alama ndani yako, tutajua kwa kweli bado wewe hujaanza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajua bado hujaanza kazi ya Mungu, bado hujaanza kazi. This man had wounds, na wakiangaliwa waonekane kwamba hawa walikuwa vita, hawa waliingia kwa cave, walipigana na adui na alama zao zinaonekana. Amen. Lakini tukikuangalia hivi, Baba Goge, tunaona hauna alama yoyote, tunajua bado hujaanza kazi. Bado hujaanza kazi. Amen. Kama kuna alama zitakuja, wapendwa, zitukute tukifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakuwa tukionekana kwamba huyu ni mhuduma ambaye hastahili kusukumwa, anajituma kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kwamba huyu aliandalika, huyu aliandaliwa na Mungu pale katika pango la Adulam. He was prepared for the work of God. Huyu huwezi mtoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiambiana ni wakati wa kuomba na kufunga, tunajua kwamba huyu na huyu na huyu hata kula tukifunga. Amen. Maana aliandaliwa, alipitishiwa kwenye cave ya Adulam. He was trained for battle and for the work of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Usikae smooth. Mama Peter, usikae smooth sana gozi. Wacha tuone alama ya kazi ya Mungu. Wacha tuone kwamba wewe hapo kwa hiyo kazi Mungu amekuitia hauwezi tolewa hapo. Amen. Wale watu ambao ni smooth smooth. Bwana Yesu asifiwe sana. Let's gain scars and wounds for the work of God. The Bible says, Paulo anasema kwamba that I may know him, I know Christ and the power of resurrection. Part B nasema and the suffering, that I may share in his suffering. Pia niunganike na yeye katika mateso. So tuko tayari kufanya hii kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why Joshua, Mungu amekutoa kule apostolic captain kule, amekuleta hapa ndio tufanye kazi ya Mungu. Hallelujah. My sisters, Mungu amemleta hapa kwa kusudi. Kwa kusudi. Hallelujah. Tuunganike tufanye kazi ya Bwana. Amen. Because we are trained. We are through the cave. Tumeandaliwa tufanye kazi ya Bwana. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. I want us to pray saa 7 so that we finish in Jesus' name. So God is calling us into Adullam. Kama bado hujaandalika, bado Mungu anakuita pale.
God is calling us in the cave. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni kwa wageni wetu wamekuja wakati tunaingia kwa cave. Mungu anatuita kwa cave. Cave of Adullam, tuandalike. Tuandaliwe. Tufanyike chombo, vyombo vya dhamana kwa sababu ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. And I want to give you some 3.1, seek the cave. When we seek the cave, we are seeking prayer time with God. We are seeking quiet time with God. We are seeking some training ground with God. We are seeking some moment of transformation with God. Seek the cave. Confront your brokenness. Pale unasikia uko chini, pale unasikia kwamba hauwezi kama wale watu 400. Confront the cave. Seek the cave. Seek the face of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, and bless brotherhood. Hawa watu walishikana. And bless brotherhood. Walishikana watu 400. Walishikana wafanya kazi ya Mungu. Amen. Hatutaki mtu aende kivyake, tunataka tushikane sisi wote as a team. We want to work as a team in Jesus' name. Simseme amen. No man is an island. Usikae nyumbani peke yako. Kuja tupigane hii vita pamoja. And bless brotherhood. These men walishikana, walikataa loneliness. Wote wakaenda kwa Daudi. Tutashikana sisi wote tufanye kazi ya Bwana. Hallelujah. Tutashikana sisi wote twende door to door evangelism in Jesus' name. Simseme amen. Tutashikana sisi wote twende tukahubiri nje. Na tumetangaziwa siku ya kwenda kuhubiri door to door. Door to door tarehe 25. Kabla tujamaliza maombi ya 21 days, twende tuambie watu habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you ready? Siseme kama if you are ready. Amen. Are you ready in Jesus' name? Amen. Number 3, arise in authority. Arise in authority. Walipotoka hapo, walitoka na authority. Walitoka na nguvu. Walitoka na ukakamavu. They were ready to tell David, let's go for war. Let's go for war. Hakuna kurudi tena. Pahali tulitoka wapendwa, haturudi nyuma tena. I want us to pray now. In Jesus' name, open up your mouth and tell God, I am ready for your training. I'm ready, oh God. I am ready. I come in brokenness, but Lord, make me your foot soldier. Make me your mighty warrior. Make me a mighty warrior of valor. In Jesus' name. It's true, I have some brokenness, but God, I surrender myself. I pour my heart to you. In Jesus' name, train me for battle. Train my heart for war. In Jesus' name. This work of God is not, the Bible says, the violent shall take it by force. Lord, make me violent in the spirit. In Jesus' mighty name. Vile hawa watu walimwendea Daudi, wakafanyika watu walio na ushujaa. Hata nasi tufanye leo. Fanya huyu mzee shujaa. Fanya huyu mama awe shujaa. Fanya huyu kijana atokee na ushujaa. Vile uliambia Gideoni, usiogope. You are a mighty man of valor. God, you are preparing us to be mighty men. You are preparing us to be mighty women. We will not look back. We will not surrender. We will not give up. We will not compromise. But we shall face the devil head on. We shall face the enemy head on. Today we receive the anointing. We receive the grace. We receive the power. Oh, in the name of Jesus. In our brokenness, oh God, use us, dear Lord. In our brokenness, oh God, show us the way. In our brokenness, oh God, oh, use us for your glory. Tutumie Baba katika udhaifu wetu, katika unyonge wetu, tutumie katika jina la Yesu. Umetupitishia kwenye moto, umetupitishia kwenye maji mengi, umetupitishia kwenye mazingira magumu, lakini hayo yote ni ya kutuandaa, hayo yote ni ya kutufanya, hayo yote ni ya kututayarisha. We are ready to serve you. We are ready for your call. We are ready for your mission. We are ready for the assignment. We are ready as a church. We are ready, oh God. And we know for sure the gates of hell shall not prevail. The gates of Of hell shall not prevail in the name of Jesus. The gate of hell shall not prevail in Jesus' name. Malango haitatuzuia katika jina la Yesu. Malango haitatuzuia in Jesus' name. We are becoming vessels, vessels of honor, vessels of dignity, vessels of honor in Jesus' name. In Jesus' name. Wengine wetu ni vessel, ni vifaa na vyombo vya nyasi, ni vifaa vya chuma. Wengine ni vyombo vya chuma, wengine ni vyombo vya mbao. Lakini Paulo asema, oh, shakaramazaya, if any vessel cleanses itself, it shall be of use, it shall be of the good use. In the name of Jesus. My God, empower us, oh God. Empower the church, oh God. This is a new year. Empower us. Let us do the extraordinary. Wacha tufanye mambo ambayo hatukufanya last year. Katika jina la Yesu, wacha tufanye mambo makubwa. Wacha tufanye mambo ya ajabu. Oh God, tukiwa na wewe hatutashindwa. Tukiwa na wewe tutayafanya. Tukiwa na wewe tutaenda mbali. Tukiwa na wewe, hata kama tutapata alama katika miili yetu, tunajua kuna thawabu. God, you are a rewarder. As we serve you, oh God, you will never leave us empty-handed. You are a rewarder, oh God. God is a faithful rewarder. Rabba shekedebazai. Usiulize maswali utatumikia Mungu njia gani. Usiulize maswali kwamba utafanya aje. Usiulize maswali kwamba utafaidika na nini. I want to tell you, God is a rewarder. God is a rewarder. He will reward you, my sister. He will reward you, my brother. He will reward you. He will reward you. He will reward you. In Jesus' name. Mtu ainue imani, ambie Bwana, nitatumika kwa kazi yako, nitakuwa ready kwa kazi yako. Isaia anasema kwamba niko hapa Baba, nitume. Wakati sauti ilitoka mbinguni, kitabu cha Isaia 6 mstari wa 11.